Alright, asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye hii YouTube channel. Endapo huja subscribe, fanya hivyo, bonyeza the notification bell, tuwekane sawa huko wakati wowote, muda wowote tunaachia kitu na wewe unakuwa notified. Piga hiyo kengele, darasa tulianze kihivyo. Niite Elvis Baya. Tall, Dark and Handsome ni usemi ambao bila shaka husikii kwa mara ya kwanza hapa, umeusikia mara kadhaa kwa muda mrefu. Umekuwa ukitumika sana na wanawake wakionyesha kumpendelea mwanamume mrefu zaidi kumliko mwanaume mfupi. Hata hivyo, wanawake hawa hawajawahi kuwa wazi, hawajaonesha ama hawajaeleza sababu yao, ila utafiti mpya kabisa unaonesha na umefichua sababu hii. Utafiti huu unadai kwamba wanaume wafupi hawana matokeo mazuri wakilinganishwa na wenzao warefu. Kwa mujibu wa utafiti huo uliochapishwa na jarida la Elsevier la Uholanzi, ni kwamba wanaume wafupi hudhihirisha hulka ya kujiona wao tu kuwa na maana na kujipenda kupitiliza. Jarida hilo limehoji kwamba hii hulenga kuwafanya kuonekana kuwa na mamlaka kando pia na kufunika mapungufu yao yasijitokeze. Kama watu hawana ubabe na wa kimaumbile, wanaweza kuwa na ubabe wa kisaikolojia. Ndivyo alivyokuwa anasema hivyo Monica Kozlowska ambaye ni mwandishi wa utafiti huu mkuu. Na utafiti wa Kozlowska unasema kwamba kuna uhusiano kati ya upungufu wa kimo na tabia za kiajabu, kwani watu wafupi hutumia tabia hizo kujaza pengo la kimo. Asante sana kwa kusubscribe, na endapo hujasubscribe fanya hivyo, bonyeza notification bell tuwekane sawa, piga kengele, darasa tuliendeleze. Niite Elvis Baya. Hali hii imepewa jina la Napoleon Complex, jina hili lilikitolewa kwa jina la kiongozi wa zamani wa Ufaransa Napoleon Bonaparte ambaye alikuwa na urefu wa mita 1.68. Watu wafupi wana tabia zingine za kiajabu ambazo wanazitumia kushinikiza heshima, kuwaweka wengine gharama na hata kuwafurahisha wapenzi. Wakionekana kuwa na nguvu, kuna wafanya watu kuwaona kuwa warefu zaidi ya walivyo. Kozlowska alikuwa anasema hivyo kwenye utafiti wake. Sasa mtazamo wako sijui ni gani kuhusiana na swala hili, niambie kwenye comment section hapa. Asante kwa kusubscribe kwenye hii YouTube channel, na endapo hujafanya hivyo, kimbia, fanya upesi, bonyeza hiyo notification bell, tuwekane sawa, piga kengele, darasa tulifunge. Niite Elvis Baya. Shukran.